Majina naitwa Peter Maona, ni kocha wa kata ya Bomani. Tunashukuru tumemaliza game yetu salama, tumepata ushindi, tunajiandaa na game inayofuata na Kitale. Tunashukuru mashindano yanaenda vizuri, lakini kidogo tu tunaomba marefa wao wanaangalia na jinsi mchezo unavyoenda, wasio wanapenda kubalance. Na pia kwa mfano kama game yetu sisi imechezeshwa dakika 60 na ngapi? 65. Zote hizi kwa sababu ya kutaka kubalance. Tuangalie tu marefa. Ni hicho tu ushauri wangu.
Kwa majina anaitwa Joshua Rafael, ni kapteni wa timu ya Bomani, kata ya Bomani. Tulikuwa tuna game leo na Nyamisangura, ni ndugu zetu tunacheza nao pamoja, na game ilikuwa na ushindani kidogo. Game ya kwanza tulitoa sare, lakini tulisema tutapambana tupate pointi 3 na mambo yamewezekana, tuko vizuri. Moto ya kwanza tulitambiana tokea nje ya uwanja kwamba bana tutashinda, tutashinda, lakini sisi wenyewe tuliwaambia Nyamisangura watatusamee. Sasa game ya kwanza tulitoa sare, tukasema hii tunahitaji ushindi, na pia makocha wetu walituhamasisha wakasema tufanye kazi, na kuna bonus kubwa ambayo tumeahidiwa na viongozi wetu, tukasema leo tunafia uwanjani, na kweli wamekula chuma moja safi kabisa. Bonus ni nyingi. Kwanza tumeahidiwa TV za nchi 64 kwa kila mchezaji tukishinda. Kwa hiyo hapo kila mchezaji ameshaahidiwa TV nchi 64 na ziko bandarini zinakuja. Mambo yako shwari. Hivi ni kujiunga kingamuzi tu, tunaangalia TV safi kabisa.
Ni mshabiki wa timu ya kata ya Bomani, pia vile vile ni kiongozi wa vijana wa kata ya Bomani wa Chama cha Mapinduzi, mimi ndiye katibu wao. Nimewapa vijana hamasa, sisi tunahitaji ushindi. Kombe hili la Samia Cup tunahitaji lije kata ya Bomani, na tunashukuru Mungu leo tumepata ushindi. Marafiki zetu Nkende tulitoa nao sare, na tunaahidi kwamba kombe hili la Samia Cup linaenda kata ya Bomani. Bomani tumejipanga, tuko vizuri, tuko pamoja kabisa na hamasa ya diwani wetu Mseti Filimoni Gotora. Tuko bampa tu bampa, ngazi kwa ngazi, jino kwa jino, ushindi ni wa kwetu kata ya Bomani. Asanteni sana.
Team captain msaidizi Nyamisangura. Hali ya mchezo ilikuwa nzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Ilikuwa bahati ilikuwa ya kwetu, tumepambana kadri uwezo wetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, bahati mbaya tumepoteza. Mpira ni mchezo wa makosa, kwa hiyo tumefanya kosa moja, wametumia wao, wamepata nafasi, tumetoa zipo. Ni mistake tu za kwenye mpira zipo ambazo huwezi kuzungumzia, sababu kila mimi ni mchezaji, kila mtu ni mchezaji, kukosea ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo hapo kosea mmoja mnabeba lawama kama timu, kwa hiyo hamna haja kumlaumu mwenyewe, ni makosa ya timu kama timu tumefanya, tumepoteza mchezo bahati mbaya. Mategemeo yetu sisi kama Nyamisangura bado tuna nafasi, sababu tumebakia mchezo mmoja wa mwisho ambao tunacheza na majirani zetu Nkende. Kwa bado tuna nafasi, kwa hiyo lolote linaweza katokea, tukaenda hatua inayofuata.
Kweli ligi imekuwa ligi, sijui naweza kusemaje, ligi imekuwa haiko sawa. Ilikuwa haiko sawa ni kwa sababu ya kuna vitu haviko sawa in short, yani kuanzia kwa waamuzi, kamati. Tunasema vile wazi kwa sababu tunataka mpira wetu ufanyeje, ugrow. Vitu ni vingi, yani mapungufu ni mengi, lakini tunashukuru mtu akijitokeza kama hivi kucheza, lazima tukubali mapungufu mengine atarekebishwa. Mapungufu yetu tunajua sisi wenyewe, kwa hiyo ni siri yetu sisi wenyewe, kwa hiyo tutalifanyia kazi. Unajua football kuna muda ukijiamini sana, lazima kuna kitu kitakutokea. Kwa hiyo sisi tunajua tulipokosea, tulipoteleza. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu inawezekana tukarudi tukiwa bora zaidi ya leo. Ili ucheze mpira unastahili kujiamini. Kitu cha kwanza, hatujabadilisha staili yetu ya kucheza, tutaendelea kucheza vile vile, pasi fupi fupi na kushambulia. Yani lazima tutashambulia hivyo hivyo mpinzani, kwa sababu ni game ya mwisho. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya wote tufike uwanjani. Anything can happen.
Jina yangu naitwa Tobias Elias Gati, ni diwani wa kata Nyamisangura na makamu mwenyekiti ya halmashauri ya mji wa Tarime. Kiukweli ni kwamba tumecheza mchezo, tumecheza vizuri, vijana wangu wamecheza vizuri, lakini matokeo ya ushindi haukuwa upande wetu. Kwa bahati mbaya tumefungwa goli la mapema, dakika za mapema, kipa alisogea lakini mpira ukapigwa kwa umempita nyuma yake. Lakini tunaamini game linalofuata tutashinda dhidi ya Nkende. Tunaenda kujipanga kwenye uwanja wa mazoezi, tutaenda kufanya marekebisho. Walimu wetu wako vizuri, Juma Kayanda na wenzake watakwenda kufanyia mapungufu kwenye uwanja wa mazoezi. Kuanzia kesho tutaendelea na mazoezi. Tutakutana na Ijumaa tarehe 18 ndio tutakuwa na mechi yetu ya mwisho. Tutakutana na Nkende. Kwa hiyo naamini mwenyekiti wangu wa halmashauri ajipange vizuri sana. Tutakutana naye na kwa mchezo tuliouona jana, naamini tutacheza vizuri tu. Na kwa bahati nzuri naamini matokeo yameonekana.
Tumeshindwa, tumepigwa goli moja, wamechukua pointi 3. Kwa sasa tuna kwenye kundi letu nafikiri sisi ni watatu. Kwa hiyo tukishinda game ya mwisho naamini tutaendelea kuwa kwenye kundi, lakini tutategemea kuchukua kombe hili. Msiwaze sana kuona tumekuwa kwenye hii hali leo. Nyamisangura ni timu ngumu, timu nzuri, tumejipanga vizuri, tutahakikisha kwamba tunachukua ubingwa Kembaki Cup.